Habari ya saa hizi, mwana wa Mungu ambaye unayenisikiliza wakati huu, na mimi ni mtumishi wa Mungu Ben Salekiyo, na lengo kubwa kabisa kuweza kuongea na wewe wakati huu na saa kama hii ni kwa ajili ya kuweza kuangalia namna ambavyo tunaweza tukasimama imara katika maisha yetu, na tunavyokaa namna hii katika usiku kama huu, basi tunayo sababu kubwa sana ya kujilinda na kujitunza katika maisha yetu na kuwa na nafasi njema sana ya kumtafakari Mungu katika maisha yetu, kwamba tunapomtafakari Mungu shetani anakosa nafasi ya kuweza kukuangamiza au kuleta mambo mabaya na kuyapanda katika moyo wako. Kwa hiyo ni vyema basi tungeweza kusimamia neno la Mungu usiku wa leo kwenye kitabu kile cha Waefeso 6 na ule mstari wa 10. Waefeso 6 na ule mstari wa 10 unasema kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kupata kuzipinga hila za Shetani. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Kwa hiyo uhodari unahitajika sana katika maisha yetu. Hata kama tumelala katika usingizi usiku huu wa leo, lazima tukubali kwamba tuwe hodari. Yaani tunalala lakini tuna nguvu, tunalala lakini tuna mamlaka, tunalala lakini tunayo nguvu ambayo imo ndani yetu, na hiyo nguvu inatulinda. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake yeye Mungu. Anasema vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzipinga hila za shetani. Kwa hiyo hauwezi ukaweza kuzipinga hila za shetani kama hujavaa silaha zote za Mungu. Unavaa silaha za Mungu usiku wa leo, na unapovaa silaha za Mungu basi unapata nafasi ya kuweza kuzipinga hila za shetani. Sasa mwana wa Mungu, usiku wa leo basi ni vizuri uvae silaha za Mungu saa hii na wakati huu, ili uweze kuzipinga hila za shetani unapokwenda kulala katika jina la Yesu Kristo. Hivyo sasa tukaombe na wewe pia, ili tuweze kupata ulinzi wa kuvaa silaha. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunajikabidhi mikononi mwako usiku wa leo. Kila mmoja ninamfunika mikononi mwako kwa damu yako ya thamani, awe ni mama, awe ni kijana, awe ni binti, awe ni baba, wawe ni watoto, na wakabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Baba, ukaweke ulinzi na afya juu ya maisha yake, ukamtie nguvu na akaamke salama kesho, ili kuelekea kazini kwa ajili ya kazi zake za kila siku. Achilia baraka na neema katika biashara yake, leta wateja kaskazini, mashariki na magharibi, ukampe kibali, ukapokee kibali siku ya kesho. Pokea kibali katika biashara yako, pokea kibali katika maisha yako, pokea kibali kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Sema amen.